Hatua tuusifu uwezo wa mtani, ifike hatua tuupe heshima na yenyewe. Umeona, tukirudi tukitizama leo walivyokuwa wamejipanga, walikuwa wamejipanga haswa. Hilo tunawasifia, wametuheshimisha, wameheshimisha nyumbani. Lakini sasa pia tukirudi nyuma, kwa kweli sijui huko mtaani itakuwaje, sijui huko mtaani itakuwaje, kwa sababu mtani wangu leo kanipiga tano, kampiga tano na Mwarabu. Big up sana, big up sana. Lakini
Nafikiri Young Africans ni bora sehemu gani zaidi?
Yanga kwanza wanajaribu, wanapofanya makosa wanajitahidi kuyarekebisha makosa yao. Yanga ni bora sana pale katikati, hasa kwenye viungo. I say tukimzungumzia huyo Pacome, respect sana, na mheshimu, ana uwezo mkubwa ila si tujipange pia, tujipange. Simba tunapaswa tujipange sana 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 sana, tujipange sana kwa sababu kwa matokeo tunayoyapata yanatuumiza sana, yanatuumiza sana sisi washabiki, yanatuumiza sana. Mimi sina la kuongea jamani, tujipange tu sisi wana Simba.
Kijani wakakoje wakalale.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Fresh kabisa.
Na kama vile umefurahishwa na kilichotokea.
Ila mimi nimetoka zangu hivi.
Unatoka wapi?
Kutoka kwenye mzunguko wangu.
Unafanyaje wakati leo kwa kuna mechi ya Yanga na Belouizdad?
Mimi sijui kama kuna mpira.
Na hujajua chochote.
Sijajua, nasikia makelele, nilikuwa napita zangu nimetokea hapo hapo nyuma hapo.
Kwa taarifa nyepesi tu, Young Africans wameshinda goli 4-0 dhidi ya Belouizdad. Tuambie kile ambacho
Umesema?
Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin. Maoni yako juu ya ushindi?
Kama wameshinda ni jambo zuri. Jambo zuri, wamepambana katika nafasi yao, ila nachotaka kuwaambia wanaenda kugumu zaidi. Wanaenda kugumu zaidi, wajipange zaidi. Asante pia.